Karibu mtazamaji wa EastAfricaTV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamis ya Machi 3, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani kuelekea michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara itakayopigwa kesho Ijumaa Machi 4, Kagera Sugar dhidi ya Namungo FC katika dimba la Kaitaba na mabingwa watetezi Simba dhidi ya Biashara United katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha mkuu wa Biashara United raia wa Burundi Vivier Bahati amesema Simba ni timu bora na ni timu kubwa na wanaiheshimu, lakini soka ni mchezo wa uwanjani na wanahitaji kushinda mchezo huo ili kuongeza morali kwa wachezaji na kujikwamua chini ya msimamo wa ligi walipo hadi sasa. Michezo yote hii itapigwa kesho majira ya saa 1 kamili usiku. Na matokeo ya mchezo hapo jana, Tanzania Prisons walitoka sare tasa na Mtibwa Sugar. Kwingineko, baada ya mmiliki wa klabu ya Chelsea Roman Abramovich kuiweka timu hiyo sokoni, ameiagiza benki ya Marekani ya Raine Group kushughulikia mauzo ya klabu hiyo, na pia ameagiza uandaliwe mfuko wa kuchangia maafa na pesa zote zitakazopatikana zitaenda kusaidia wahanga wa vita nchini Ukraine. Mrusi huyo amewalenga wanunuzi wa Marekani sababu uwekezaji toka China, Mashariki ya Mbali na Ulaya ya Mashariki umekuwa mgumu kwa sababu za kisiasa, na sasa inatajwa kuwa thamani ya klabu hiyo ni pound bilioni 3, na Abramovich amefikia maamuzi ya kuiuza Chelsea akiogopa kuwekewa vikwazo zaidi na hata kutaifishiwa mali zake alizowekeza nchini Uingereza, huku akimshauri bilionea wa Uswizi Hansjörg Wyss kuinunua klabu hiyo. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilifuzu kwa mara ya kwanza michuano ya CHAN mwaka gani na michuano hiyo ilifanyika wapi? Na jibu ni Taifa Stars ilifuzu kwa mara ya kwanza michuano ya CHAN mwaka 2009 na michuano hiyo ilifanyika nchini Ivory Coast. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inauliza Romelu Lukaku Bolingoli amefunga magoli mangapi tangu ajiunge tena na Chelsea msimu huu? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Na kunako masumbwi, bondia bingwa uzito wa juu duniani Alexander Usyk amesema hajui lini atatetea ubingwa wake wa uzito wa juu wa dunia dhidi ya Anthony Joshua katika pambano lao la marudiano baada ya kujiunga na Kiev Territory Defense katika harakati za kuilinda nchi yake kufuatia uvamizi wa nchi ya Urusi. Usyk alikuwa nchini England wiki iliyopita akiwa na mazungumzo na Anthony Joshua kuhusu pambano lao la marudiano baada ya kumvua ubingwa wa dunia wa uzito wa juu wa IBF, WBA na WBO mwaka jana. Lakini sasa Usyk amerejea Kiev kushika silaha akidai nchi yake ni muhimu sana kwa sasa kuliko mikanda hiyo ya ubingwa wa masumbwi duniani. Na timu sita tayari zimefuzu hatua robo fainali ya kombe la FA nchini England baada ya michezo mingine mitatu kuchezwa usiku wa kuamkia leo. Luton Town wamelazwa nyumbani magoli 3-2 dhidi ya Chelsea na Southampton nao wakiwachapa West Ham United magoli 3-1, huku Liverpool wakiwatoa Norwich City kwa magoli 2-0. Baada ya matokeo hayo, timu hizi sasa zitaungana na Crystal Palace, Manchester City pamoja na Middlesbrough katika hatua ya robo fainali, wakiwasubiri washindi kati ya Everton dhidi ya Boreham katika mchezo utakaopigwa usiku wa leo, wakati Nottingham Forest watacheza dhidi ya Huddersfield baadaye Machi 7. Na kwa upande wa Touchline siku ya leo, mchambuzi wetu anatupa mchanganuo wa washindi wa mwezi wa Februari wa EA Radio Fantasy League na event itakayofanyika Jumapili hii pale Kitambaa Cheupe Tabata Barakuda.
E bwana, ni shangwe Jumapili hii tarehe 6 mwezi wa 3 2022, eneo la kijanja kabisa la kula bata ni Kitambaa Cheupe Tabata, ambapo timu nzima ya michezo ya EATV na EA Radio tutakuwa pamoja na washindi wetu wa EA Radio Fantasy League ambao wamejishindia mahela mwezi Februari. Mshindi wa tatu akiwa ni Ben Ernest, wa pili akiwa Mills Charles na bingwa akiwa Musa Mkwaju. Yeye atajishindia 200,000 na kingamuzi kutoka DStv, ndani kikuwa na kifurushi cha DStv Poa. Lakini mshindi wa pili atajishindia 150,000, mshindi wa tatu shilingi 100,000. Kwa hiyo tutakutana Kitambaa Cheupe Tabata kwa ajili ya kuwapa zawadi, lakini pia kutazama bonge la game la Manchester Derby, Manchester City dhidi ya Manchester United kupitia kingamuzi cha DStv Super Sport 223. Wewe unayenisikia sasa hivi, huo ndio mwaliko. Tukutane Kitambaa Cheupe kwa ajili ya kusherehekea mwezi wa pili, washindi wa mwezi wa pili wa EA Radio Fantasy.
Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Pia usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.